Iwapo kweli mtoto wao aliaga dunia. Ken Gashuhi, KTN, Nakuru.
Wasafiri wanaotumia daraja la kuvuka mto Tana kwenye barabara kuu ya kutoka Garissa kuelekea Madogo, kaunti ya Tana River, sasa wanataka mamlaka ya barabara kuu nchini KENHA kuharakisha ujenzi wa daraja jipya linalojengwa ili kupunguza msongamano mkubwa wa magari na watu unaoshuhudiwa kwenye kivuko kinachotumika sasa. Daraja la sasa limekuwa hatari kwa kuwa lilijengwa miaka ya 70 na limekuwa kuukuu bila uwezo wa kustahimili kiwango cha watu na magari. Kukamilika kwa mradi huo kutarahisisha usafirishaji wa bidhaa na kupunguza ajali za kila mara, hasa nyakati za asubuhi na jioni. Mradi uliozinduliwa na Rais William Ruto wiki jana unatarajiwa kukamilika mwanzoni mwa mwaka ujao.
Wanga tunapata shida wakati asubuhi na jioni, jamu inakuwa ni nyingi na kila kitu inapitia kupitia hii bridge moja. Magari, kreta hizi, watu wanabeba kuni, makaa, hasa inakuwa ni jam na ni riski sana kwetu. So ni vizuri zaidi kwa huu mwendo wenye anafanya hapo kutengeneza bridge ingine, itakuwa ni raha zaidi kwetu.
Tunauliza KENHA, tafadhali, tunashukuru kazi ile inafanywa, lakini tuharakishiwe, sababu hii naye watafuta namna ya kutoa iwe level ndo tufurahie kutembea polepole. Tunaomba hiyo, tunashukuru serikali.
Tunapitia hapa watu wa kutembea na miguu, wa maboda, magari, wengi wanatoka Madogo. Magari zikiwa nyingi hapa inakuwa kuna jamu, hata wa accident inaweza fanyika, mtu akanyagwe nini, kwa sababu tumefinyiliwa na bridge moja mahali moja. Kwa hivyo itatusaidia kwa hiyo jam, ndio pia watu wa miguu wapate mahali ya kupita.
Naam, taarifa hiyo mtazamaji ndio inatufikisha katika sehemu yetu ya mapumziko. Tuingie madukani, tunarejea na taarifa zaidi muda usio kwa mrefu, na kusihi usiende mbali.